Ambao fulani mushaddid bwana. Na maal asaf watu wa batil wanaitukana dawa salafia katika upande huu, wanasema dawa salafia ina tashdidi, wanajua mushaddidun, kwa sababu wamepoteza mafuhumu taysir, ile mafuhumu na maana sahihi ya wepesi katika dini. Wakaona kwamba kulazimiana na mafunzo sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia ya as-salaf, wakaona ni tashaddud. Dawa salafia iko mbali kabisa na tashaddud, lakini pia iko mbali na at-tamyi', iko mbali na aljafa. Na mtu akawa amebweteka, amejiachia na watu, anakwenda ni immaa. Idha ahsana an-nas ahsan wa idha asa'u asaa. Salafi hawi hivyo kwamba watu wote bwana wanafanya hivi bwana, kwa nini nisifanye bwana? Sasa utanionaje mimi? Kwa maadamu watu wafanya jema naye atafanya, wakiharibu wakifanya vibaya naye atafanya. Aona kwamba hii ni katika wasila, katika wasaili za da'wa, au aona kwamba ndio muamala ulio mzuri, ndio makarimul akhlaq. Mtu kuwa apelekwa na watu na jamii iliyomzunguka yampeleka, aona kwamba ni katika makarimul akhlaq. La, si katika makarimul akhlaq. Kwa nini? Kwa sababu umepoteza mafuhumu ya taysir. Leo utakuta mathalan, napiga mfano katika nukta hii, mtu anaweza akawa ni kwa ile tafriti aliyokuwa nayo katika dini, kuzembea na upungufu na dhaifu iman, hana ghera hata kwa ahli yake. Ahli yake si mutahajiba, hamwambii kitu kwamba tosha, kifunika kidogo hivi khalas. Apia na mikono na wanaume, atangamana nao, akaa nao, hakuna neno. Maadamu ajiheshimu hakuna neno. Kuna watu wanaona namna hiyo, ndio hapana, wanawake na wanaume hawatakiwi kuchanganyikana kupiana mikono mathalan. Bwana nyinyi bwana mushaddiduna kweli kweli bwana. Hii ni tashdid, billahi alaikum. Huu ndio Uislamu au ni tashdid? Kwa hiyo ile mafuhumu ya tashdidi watu wanachukua, wanaiweka, wanaweka maana tashdidi katika mahali sipake, na kuituhumu dini kwamba ni msimamo mkali, na haya ni maana ya kimakosa. Mpaka kuna baadhi ya watu waona kwamba katika asalibu za da'wa, ili watu wavute, basi kakae nao. Kama wako klabu kucheza muziki, na siku moja ingia, nenda klabu uone unafanya nini kwanza. Ingia klabu, akiagiza bia, wewe agiza soda, kaa pale angalia hawa wanafanya kitu gani, alafu muite mmoja mmoja. Sheikh, utatoka salama hapo wewe? Unataka kuwadanganya watu. Watoto watazama kamari yao, wacheza ngoma zao, miziki yao, wameingia uchi na wanawake, wanaume na kadha. Kakufundisha nani kwamba huu ni uslub min asalibi da'wa? Nani kakwambia? Kwa hiyo ukiwakuta watu kwenye dhumna huko, na wewe uende kwenye dhumna ucheze, ukishamfunga alafu mwambie sasa hii batil. Mimi sijawahi kusikia kitu namna hiyo. Kwa hiyo wakicheza mipira na wewe uende na kikuta chako pale cheza, alafu funge goli. Unaona vile wanavyocheza kama Messi. Kwa hiyo sasa mimi nawaambia hivi, hakuna uslubu katika asalibu za dawa za aina hii, kwamba ili wewe uweze kuwalingania watu vizuri ni sharti ushirikiane nao katika lao. Wakivuta bangi na wewe uende kwenye bangi, kama ni watu wa gati na wewe uende kwenye gati. Hakuna kitu namna hiyo. Na katika hili ndipo ambapo, na hizi ndio furuq zinazokuja baina ya ahli sunna as-salafiyin na baina ya mubtadi'a al-hizbiyin. Kwa hiyo wewe lazimiana na alwasatiyya katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, usivuke mpaka wala usiteremke chini ya mstari. Simama katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaakum bih la'allakum Tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo anavyotuambia katika suratul An'am. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alifanya istidlali kwa aya hii kwa kupiga mfano, akachora mstari khatta khatta. Mtume sallallahu alayhi wasallam alichora mstari mpana kabisa, akasema hadha sabilullah, kisha wa khatta an yaminihi wa an shimali khututan, akachora kuliani na kushotoni mistari mingine midogo midogo, akasema wa hadhihi subul. Kwa hiyo wewe lazimiana na njia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini uslubu wa kutoka katika haki kwa mafuhumu ya taisir, kwamba wafanye wepesi na kuwafanyia watu wepesi, huenda katika majalisi za batil, eti waingia mpaka kanisani, watu wakiimba kwaya leo waimba pale, alafu ndio ufanye dawa, kwa sababu amtaka fulani umfanyie dawa, kwa hiyo waingia na wewe pale kwa watu wa batil, wakaa nao, kwa sababu watakao wakataze watu bid'a ya maulidi, basi wenda maulidini na wewe wakaa pale, watu wapiga nyimbo zao bilfaqihi almuqaddami wa bitarim natawassal ya karim. Zipo nyimbo za nyimbo watu watawassal na tarim na faqihu almuqaddam, bilfaqihi almuqaddami wa bitarim natawassal ya karim, na wewe uko pale nini eti watakaofanya da'wa? Sheikh, majalis za batil, dawa gani utakufanya hapo wewe? Hivyo basi watu watakiwa watanabah katika hili. Nimesimama kwa kisimamo kirefu hapa kwa sababu watu hutumia sehemu hii kwamba eti kuna wasatia, masalafi wana ghuluu, wana tashaddud, wana kadha, na kujifanya kwamba wao ndio wanaoendana na watu Uislamu wa sasa, watu wataka taisir, mafuhumu ya taisiri watu wakaipoteza, wakaingia mpaka katika batil. Wa hadha la yajuz. Kwa maadamu wewe ni salafi, lazimiana alwasat.